Some businesses fail due to lack of record keeping. Ni watu wachache sana unaendaga kwa biashara zao, unakuta mtu tangu aanze na penye amefika anaweza kukuonyesha at any given month, any given week, any given day huaga ana perform aje kwa biashara yake. So most of the times unakuta if you cannot know the pace yenye umefika at point D, from point C, from point B, now you cannot know the pace to apply, ndivyo uende uweze kuenda point E and point F. So unakuta wewe unafanyaga mambo kienyeji sana, na ni ukweli wewe maybe umesoma na huwezi kuelewa the difference ya this month and last month, sababu huwezi kuaudit. In business, if you want to be successful, you must audit, you must evaluate. For you now to have advantage ya kujua uta improve wapi na all the sectors in your business, uweze kuaudit contributions zenye zilifanya maybe usikue kama last month, ama next month utafanya nini ndivyo iongezeke. So huenda ikawa unalialiaga kwa biashara, lakini haujawahi audit maybe hata wafanyakazi wako uweze kujua huyu alileta nini, huyu alileta nini, huyu alileta nini. Wewe unalalamika tu generally ati hakuna biashara, lakini haujawahi kuaudit uweze kujua ni product gani yenye huwaga inaenda and maybe inaenda kwa nini, ni mfanyakazi wako mgani mwenye anakusaidia na maybe anakusaidia aje. Kwa stock yako unakuta vitu zingine hata huwezi elewa, maybe ziliibiwa na wewe una complain ni biashara mbaya, eh? Maybe there is no feedback, sababu naye feedback ya customer ni kitu inakuwa muhimu sana. Sasa wewe inakuwa hata kwa mahesabu huwezi ambiana ukweli ukweli ama tofautisha mbivu na mbichi. Mambo yako yote tu ni kienyeji kienyeji. Hata ukiulizwa kama sisi wenye tunauzaga plots, tuliuza plot ngapi last month? Kila plot ilikuwa ya pesa ngapi? Ni zile za pesa mingi zinaenda ama ni hizi za chini? Ni brokers wanauza sana ama ni wafanyakazi? Uweze kutofautisha hizi plots ziliuzwa na platform gani? Is it online? Is it maybe one on one? Is it maybe referrals? Ndivyo kama hakuna referrals uweze kujua kuko na pahali kwenye nini, maybe ujue hata kama zimetokana na redio. Sio kuchanganya tu mahindi na maharagwe kama vyenye wamama we, nini our parents wanafanya gicagi. Mm-mm. Tofautisha mbivu na mbichi na biashara yako ita improve. Asante.